Waheshimiwa wabunge mliosimama naomba mkae. Waheshimiwa wabunge mliosimama naomba mkae. Waheshimiwa wabunge mnapiga kelele sana. Yaani hapa mbele mimi huletewa malalamiko, lakini huwa sipendi sana kuambia keleleni, kwa sababu watu wanasikiliza, watu wamekuja hapa bungeni kujifunza. Sasa si jambo zuri mtu aliyeko hapa mbele kila wakati akawa anasema keleleni, keleleni, keleleni. Tujizuie kuongea kwa sauti kama uko nje. Na pia huyo anayechangia hapa anachangia, wewe msikilize ili hoja yake uielewe, siku nyingine kwenye kamati yako labda itakusaidia. Sio kwamba akiwa anachangia mwingine basi wewe uendelee na mambo yako. Hapana, uko hapa kama mbunge ukiishauri serikali, ukiisimamia serikali. Kila mmoja atimize wajibu wake. Sasa wakati nazungumza hilo niwakumbushe, ukiacha waziri wa fedha ambaye anaongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu mambo ya msingi kabisa. Waheshimiwa wabunge, kuna ambao mnaenda kwenye kiti kile pale mnakaa nusu saa. Waziri Mkuu atasikiliza saa ngapi hoja za wabunge? Na yeye ndio msimamizi wa shughuli za serikali bungeni. Kwa hiyo tafadhali, sasa hivi nikiona mtu pale amekaa muda mrefu nitakunyanyua. Nadhani tumeelewana vizuri. Mheshimiwa Spika alishaeleza hilo, nadhani hatujalitilia mkazo sisi wasaidizi wake. Sasa tutaanza kuona mifano leo.